Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika dunia hii hakuna mtu ambaye amefanikiwa katika maisha, ila tumepata uafadhali wa maisha ya kutukizi vitu kadha wa kadha ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu. Katika mataifa yote huku mtu anasema taifa yangu, taifa yangu. Katika mataifa ya duniani hakuna taifa ambayo imesema kwamba hii taifa ni tajiri. Kweli kuna upande inaweza ikawa tajiri na upande mwingine ina madhaifu vile vile. Kuna vitu ambavyo mimi na wewe kwa siku ya leo tunatakiwa kuvidumisha katika maisha yetu, iwe kama vile pumzi inavyotoka ndani mwetu na kuingia. Ni kusoma, kutakwenda kusoma kitabu cha Waebrania ile 10:23 hadi 25. Kuna vitu ambavyo na wewe tunatakiwa kuvidumisha ili kusonga mbele na safari. Mpendwa katika Kristo, mimi na wewe tumheshimu Mungu wetu, maana yeye ndo aliyetutoa pale tulipokuwa chini na kututia juu. Maana yeye tena ndo hutoa mtu juu na kumshusha pale chini na kumtia chini. Ni vyema mimi na wewe mpendwa katika Kristo tuweze kumheshimu Mungu wetu kwa yote tulio nayo, maana ni kwa neema tu ambayo tumeipata na kufikia mahali hapa. Sio kwamba sisi ni waheri sana, bali tu ni kwa neema yake Mungu. Na katika mambo yote tuweze kumheshimu Mungu katika mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.